So ladies and gentlemen, leo akina Babu Owino again wamekuwa na among the best successful rally pale Kakamega. A rally contained Babu Owino, Edwin Sifuna, James Orengo, Osotsi and other young upcoming leader, not forgetting the music, the hip hop star, none other than Octopizzo. Which in this video, just want to do some analysis unfolding whatever transpired during that tour that they just completed in Kakamega. But before I deep dive into this video, kindly just take a second or two to like this video, comment telling us where you are watching us from, if you are in or outside the Republic, and most importantly, just subscribe to our YouTube channel. And if by any chance you are watching us from a different platform, kindly just head over to YouTube, search for Creative Silas TV if politics, war and documentaries is all you're passionate about. Ladies and gentlemen, ushaijiuliza hii swali, does goons really have family members? Wait, mimi as a person who is an independent journalist nilijiuliza hii swali jana na nika create hii video on my TikTok. Kama wewe ni goon na umetolewa Kisumu, that I'm speaking of Nyalenda, Obunga, cause mostly mnatolewaga Obunga hapo slums, also Kondele ama Manyatta, kindly, na unaenda Kakamega, please, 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 kindly just tell your family that you know this is my last word. The way Oburu always speak, this is my last word. Mimi sirudi, nawaambia bye. Cause bro, you are not going to return. You are going to return on a casket. Hmm? Sasa. Sasa. Now the reaction of Kenyans on comment section was wild. Here are some of their comments.
Waambie panga za miwa zinachongwa. So Wajaluo ndio wanatumia kuharibia mkutano Sifuna na venye Sifuna ameshikilia baba. Waambie Kakamega hakuna mawe, ni rungu nononono, wapigwe kabisa.
Ladies and gentlemen, in that video nilikuwa na advice any person who might be a goon before atoke aende Kakamega angefaa kuambia his family members that you know I'm a goon na sitarudi. Hmm? Wait, leo in that rally yenye ilikuwa Kakamega, Babu Owino rescued a young youth who almost got unalived with the same Kakamega residents, a prediction that we just made on our TikTok.
Wewe kijana, wacha hiyo, wacha hiyo, usimpige, mwachana na yeye, usipige, usimpige. Wewe kijana, polisi wacha kupatia raia pingu na tear gas wakuje kuharibu hapa. Wacheni hiyo tabia. Vijana, kazi mzuri ni kushika hawa watu na kupeleka police station, lakini wacha kupiga huyo. Ah, wacha kumpiga wewe, wewe, wacha kumpiga, wacha kumpiga. Mlete hapa, mlete hapa, mlete, mlete hapa, mlete, mlete hapa, mlete, mlete hapa juu. Sawa, sawa. Haya, imetosha. Vijana ria.
So ladies and gentlemen, tunasemaga if by any chance you are a youth and this politician anataka kutumia akutume uharibu a rally that is being created, orchestrated and scripted with his fellow politicians. First of all, ask yourself if that money that politician is going to pay you, bro, will seriously, kama hiyo pesa yenyewe politician anaenda kupea can pay your medical bill, because I can't imagine if Babu Owino angekuwa that guy who knows to control anger ya watu, huyo jamaa angefanyiwa nini? So I think that kama wewe ni goon, next time please listen to us. Ukienda kwa hizi rally, tafadhali tafadhali make sure that hauja cause any chaos, because you might end up getting unalive, as that one was a good example. Secondly, tuliona kama tear gas ilitupwa kwa hiyo rally, hatujui kama ni polisi ndio walirusha hiyo tear gas hapo ama ni the same same goons ndio walipewa hizo tear gas na serikali ili waharibu hii goon. But Edwin Sifuna being a person who believes in himself, because we know Raila Amolo Odinga never used to run. Hata you can remember these are images when Raila Amolo Odinga was almost unalived during 2014, 2024 protest, but he never hakuwahi give up. So Edwin Sifuna being that is among the people who Raila Amolo Odinga transpired, the guy hakukimbia hiyo tear gas, but he encouraged those people to put off that tear gas. I think is the tape.
Kakamega oye! Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo, hatutoroki leo, hatutoroki leo. Kitu zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Funika na jacket, funika na jacket, mkutano lazima itaendelea.
I think that DCI wanafaa kuwa held accountable, wafanye investigation, wajue kama hiyo tear gas ilikuwa ilirushwa na wanapolisi ama ilikuwa among the goons. Now kama ni goon mwenye alitumwa, washikwe, then waulizwe, bro, hii tear gas ulirusha hapa ndani ilikuwa ya nini? Thirdly, on speech, I think I find Babu Owino to be a very interesting character, more so in controlling crowd. You see, Babu Owino has this aura, knows how to create an aura. Saizi nasikia mnaimba hii wimbo ya Bobi Wine, ya People's Power. I think the kind of momentum that this song always come with, bro, inakuwa a 10. And let me tell you one thing, if people are marching, singing this song, that, bro, the spirit behind that song inakuwa something that is very, cannot be easily contained with or with any force. Secondly, on Edwin Sifuna's speech, I think Edwin Sifuna's speech was also a 10 because he knew, at least this time round, alituambia what we will do if by any chance, what we will do, not only criticizing the President Samoei Ruto, and he checked on the exercises that none other than President Samoei Ruto amekuwa akifanya, si ndio? That one also was a 10. Thirdly, also to speak about the crowd, venye crowd ilikuwa hapo ndani, bro, hiyo crowd ilikuwa 10, na nilisema that no one in Luhyaland, hata kama akina ikuwe na kina Mudavadi, has ever pulled such a crowd, bro, never. Huh? I think the only person who did this one was none other than Masinde Muliro sometimes back. Huh? Now none other than Raila Amolo Odinga was the only person mwenye angekuwa anaweza toa watu Busia, yani wakuja Bungoma, then wa come up together, wa listen to what leaders wanataka kuwapea. Na just imagine this, all these ones zilikuwa zinafanyika without branded t-shirts. Huh? I saw akina Jalas wakiwa hapo, I think it was in a rally where Jalas was campaigning. Yani watu ni kidogo na kila msee amevaa the orange t-shirt. So that's just tell you the mediocrity, huh? And how William Samoei Ruto now his people are just trying as much as possible to make sure that they buy more people, because these people have resources. And politics, you know, is all about resources. Na Jalas, maybe I think that William Samoei Ruto atamsaidia, huh? Na a lot of resources in his campaign. Inataka kucampaign hapa Nairobi. Na kama Sifuna hata mwacha hisi, maybe alipiga tu sababu akaona Sifuna ni mzito, because I'm seeing Edwin Sifuna next time hata hafai kukuwa the Nairobi senator. You take that one to the bank. Huh? Maybe ataenda kwa hizo among the big posts. No, Jalas anaweza kuwa the next Nairobi senator. You can just prepare for him on that camp, si ndio? So hiyo crowd ilikuwa among the best crowds that I've ever seen since the sad dismiss of none other than Raila Amolo Odinga. Na bado tunakuja, I don't know the next step itakuwa wapi. Na magoons, kindly next time mkitumwa na any politician, make sure that amekupea pesa yenye imetosha kulipa your family members. Hata ukipigwa huku ndani pale umeenda, can take you and pay your hospital bills fully. Say 1,000, 2,000, uanze kuwapea 100,000 plus. At last, I was your host Silas. Till next video, bye bye.